Introducing mtoto wa Mwai Trege.
Zamani nilizani jina la kawaida tu, Mito ya Baraka, kumbe ni jina la ufunuo, Mito ya Baraka.
Twende mwana wani.
Zamani nilizani ni mawazo ya mchungaji Mwakiborwa, kumbe ni jina la ufunuo, Mito ya Baraka.
Ulikosea. Twende.
Nilipofika ndipo nikaelewa maana ya mito ya baraka. Maisha yangu yalipoanza badilika, nilielewa mito ya baraka.
Safi.
Watu wanainuliwa, mito ya baraka.
Mito ya baraka.
Waimbaji tumeombewa hapo, mito ya baraka.
Mito ya baraka.
Masanja anapatikana hapo, mito ya baraka.
Mimi huyo. Mito ya baraka.
Waambieni na wengine.
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana leo. Haleluya. Uaminifu kwenye mambo madogo. Wakati nimeshawapa huu ushuhuda nikawaambia, wakati nakuja Dar hiyo zamani hiyo nimeingia mjini, kumbuka ya kwamba nilikuwa nimetoka kijijini, nina sura ya kutoaminika. Amen. Unajua kuna sura haiaminiki. Inawezekana wewe hujakutana na hayo kwa sababu ulipofika kutoka kijijini ulikuja tu kwa mjomba, kwa kaka, kwa hiyo walikuwa wanakuamini kupitia ukoo wenu. Sasa mtoto wa mama mdogo huyu, wale ni watoto wa mama mdogo ni wapole. Sasa mimi nilikujaga jeshi la mtu mmoja. Haleluya. Na nikiwa na sura ya kutoaminika kwa sababu nimetoka kijijini. Nawaambiaga mara zote vile nilivyokuaga miguu imeliwa na funza natembea. Sasa kama miguu tu ilikuwa hivi, tafuta sura ilikuwaje? Haleluya. Maana lazima kuna kufanana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nimefika Dar, ninavyohangaika watu waniajiri nipate kibarua. Kila mtu nikimuuliza na yeye ananiuliza. Yaani unamuuliza mtu na yeye anakuuliza. Jamani, naweza kupata kazi hapa? Kazi? Yaani wewe unamuuliza na yeye anakuuliza. Siaminiki. Anakuuliza unakaa wapi? Yaani hata napokaa sina. Kwa sababu nilikuwa nalala hapo Tazara, pembeni ya kiwanda cha Bakhresa pale kwenye mabanda yale ya kuwekea mitumba, ndio nalala pale chini. Hasa mtu akiniuliza unakaa wapi? Yaani hapata mitaa sijui ya Dar, niseme nakaa wapi? Yaani kabla sijamjibu napotafakari, da wewe watakuwa waizi hawatana naye huyo, wezi hao, achana. Na usifikiri nilikuwa naomba kazi kubwa. Nyingine nilizokuwa naomba ni zile za kuuza maji baridi Tazara pale, vimaji baridi kwenye kanuni. Yaani wewe unachota kwenye kikombe unamwekea mtu kikombe cha maji ya 20 20, na hawaniamini. Utoto wa 20 20 siaminiki. Unaweza ukaona nilikuwaje. Haleluya. Nawaambia watu, nasema kama kuna mtu wa kumshukuru, ila siku hizi sijui hata yuko wapi. Kuna huyo bwana mmoja alikuwa Mpemba. Yaani yule Mpemba sijui hata aliendaga wapi. Ningemuonaga leo hata nimpe tuzo ya shukrani. Haleluya. Mpemba alikuwa na kakiwanda ka juice somewhere Temeke pale mtaa Mkamba. Kwa sababu kazi nimekosa, nikawa nikipita kwenye mataa pale Tazara na waona madogo wameshika vijuisi vimeandikwa Zamzam juice, wanauza kwenye madaladala. Hey, 50 50 50 50 50. Nikiangalia nasema mimi basi sawa, ako hii kazi naweza. Nikawauliza wale madogo, hivi mnachukua wapi hizi juice? Unataka kununua? Nikasema twende jioni tukimaliza. Jioni nikaunga tena hadi Temeke mtaa Mkamba, nafika hapo nakuta ni kiwanda la majuisi hayo. Mpemba yuko pale, ya he salama, sijui nini. Nikamfuata huyo bosi mwenyewe nikamwambia, mzee, mimi naomba unisaidie na mimi nataka kuuza juice. Karibu, kama unataka juice hizi hapa. Una shilingi ngapi? Tukupe za ngapi? Mzee, sina hela. Nilikuwa naomba tu niuze alafu jioni naleta hela. Alichonijibu uweze kukisema sasa hivi. Haleluya. Amen. Nikabaki nalo moyoni. Nikasema nifanyaje nianze kuaminika hapa? Nikaenda siku ya pili tena nikambembeleza Mpemba, kanikatalia. Siku ya tatu kanikatalia. Nilifululiza kwenda kwa Mpemba kama siku 5 hivi. Haleluya. Mimi sikatage tamaa. Amen. Mwambie jirani yako pole kama unakataga tamaa. Mimi sikatage tamaa. Nikisema nafanya kitu mpaka kieleweke. Hey. Na unaweza ukaimagine kwenye nyakati kama hizo nimetoka na kijijini. Fata Mpemba siku ya 6 sijui. Baada ya kumng'ang'ania Mpemba akakubali. Mpemba akasema sasa mimi kwa sababu dogo amekuja siku zote mfululizo na mtest nampa juisi 10.
Ulete hela hapa. Ole wako ukimbie. Nasema hamna shida, sitakimbia. Nikachukua hizo juisi 10, wenzangu wanapewa videli vya kubebea ili zisipoe. Nimeshika hizo juisi 10 sasa, Mpemba naomba basi kideli kidogo. Akaniambia deli peke yake linauzwa 10,000 deli. Wewe tumekupa juisi hizo 10 kwa ajili hatukuamini. Tukupe na hicho cha 10,000. Wewe weka kwenye lambo kauze. Nikaona isiwe tabu, nishapata juisi, nikachukua lambo nikaichomeka mkononi, nikaingia mtaani. Hapo kwa sababu alikuwa pale Temeke Mtamkamba, nikasogea tu pale kwenye mataa hapo ya kutoka Chang'ombe polisi pale, nikasimama na tujuisi 10 nimebana hapa tuwili, mara kaanguka kamoja sijazoea, kumbe hata kubana hivi pia ni technique. Naona tu watu wamebana tatu wanazitembeza hivi, najua unazibana tu za baridi, chip imeanguka, nini naifuta kidogo na shati, saidia Mungu zikauzika. Haleluya. Zikauzika. Nikarudi kwa Mpemba. Kufika kwa Mpemba nikaweka hela yote ya juisi 10, nikasema Mpemba juisi hizi hapa, hela ya juisi hii hapa yote, niongezee zingine. Mpemba kuangalia na ile na nimeuza kwa sababu juisi inauzwa shilingi 50, 30 ya Mpemba, 20 ndio faida yako. Nikapeleka yote kwa Mpemba nikamwambia nimemaliza. Alafu hapo moyoni nina hamu, yani nipewe faster niingie barabarani. Haleluya. Mpemba alipoona vile akaniongezea tena, sasa haya sasa nakuamini, chukua sasa 20. Nikaweka kwenye lambo nikaenda nikapiga 20 fast, nimemaliza. Na unajuaga vile ambavyo hivi unavyoniona ndio nilivyoko. Yaani usifikiri labda ndio nilikuwaga hivi. Ila tu nilitokaga kijijini. Haleluya. Nataka nikwambie nini hapa? Nataka nikwambie kutoka kwenye hatua za siku ya kwanza kupewa juice 10 mpaka nilifika wakati kwenye hicho kijiwe cha Mpemba anachouza juisi kufanyika the best. Yani ndio nabeba juisi nyingi kuliko mtu yoyote katika wauza juisi hapo Temeke. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, mimi sio najisifia, mimi ni mwaminifu, yani mpaka najiogopa. Na nawaambiaga watu kweli kwamba moja ya vitu vilivyonifanya kuweko hadi leo hapa ni kwa sababu ya kuwa mwaminifu kwenye vitu vidogo vidogo vya watu huko nilikotoka. Wako watu leo ni kazi kuenda hata kuwaombea sehemu wafanye kazi, kwa sababu sio waaminifu. Na nataka nikwambie, utamlaumu Mungu bure, utasema tu Yesu wetu hatendi bure, lakini kumbe ndani yako kuna kitu kinaitwa uaminifu kinamisi. Sasa nilikuwa na wakati mwingine najitafakari, najiangalia, nasema mimi ni nani nilipewaga juisi 10, leo napewa na nikauza, nikauza, mwisho nikatolewa kwenda kuuza juisi barabarani, nikasogezwa kwenye lifuliza. Yaani madogo wanaenda kuuza juisi wanapitia kwangu, mimi ndio nawahesabia. Wewe unaenda nazo kama 25, 1 2 3 25, wewe yeye jioni huyu anachukua 25, naangalia kwenye karatasi na huyu na huyu na huyu na huyu na huyu. Na mimi pale naanza kuheshimika. Kwa nini? Kwa sababu ya uaminifu.